Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, kama wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na ukiwa wewe ni mwenyeji, you are welcome back again and again. Guys, kuna hii story inayohuzunika ya huyu ni mama Loni ama ni mama nani? Jina yake hata sijaiangalia vizuri guys. Mwenye aliungua na nyumba yesterday but one the mom. Guys, hii story nimesikia kama imenikumbusha mbali. Mi kwetu kushawahi kuchomeka nyumba na watoto wa ankoli yangu wawili walikuwa ndani ya hiyo nyumba. Pole kwa familia, pole kwa watoto wake, kwa sababu najua huyu mtoto mwenye alikuwa naye hapa Saudi Arabia si huyo peke yake, kwa sababu ni mama mwenye ni mama mtu mzima kidogo. Kwa hivyo najua tu ako na familia ingine huko nyumbani, ama hata kama si huko nyumbani, hapa hapa, kwa sababu ukiangalia huyu dada ni Mwafrika na amezalia hapa hapa, na ni kama alikuwa na familia yake hapa hapa, kwa sababu kuna wale wenye huwa, kwa mfano bwana amekuja huku then anachukua anaunganishia bibi yake naye wanakuja huku na wanaishi mahali pamoja. Guys, huyo mama aliweza kuchomeka Dammam. Haki ya Waarabu, hawa Waarabu hawatawahi ona mbingu. You know what? Jana yote kulikuwa na wageni hapa kwetu, kulikuwa na wageni wengi. Sasa leo asubuhi huyu mwanamke ananifuata anambia, Matilda, hebu angalia huyu amekufa akiwa na mtoto. Kamuuliza hii ilikuwa wapi? Akaniambia ilikuwa Dammam, ilikuwa Dammam. Nikamuuliza na chanzo cha hiyo nyumba kuchomeka ni nini? Aliyoyaeleza nimejua hapa hakuna binadamu. Hii story hata haijawekwa kwa breaking news, haijawekwa guys. Sijui kama umerealize hiyo kitu, kwa sababu ni Waafrika ama ni Mwafrika amefanyikiwa hii kitendo, ameungua, amekufa na mtoto wake. Hii kitu hata haijashtua Waarabu, imetushtua sisi Waafrika, lakini kwa Waarabu hata ukiangalia katika hiyo maeneo jana, Waarabu wengi walikuwa wanachukua tu video waweze kusambaza, maana hayo ndo yao. Kitu kidogo tu unapata washabeba na video, lakini hii ingelikuwa ni Kenya, sasa ingekuwa kwa Citizen, ingekuwa kwa Citizen guys, lakini kwa sababu ni nchi yenye sio yetu, tunalia tu sisi peke yetu, tunalia tu sisi peke yetu, kwa sababu vile alivyonielezea huyu mama na vile venye nimeangalia hiyo video ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani sisi hapa Gulf hatuthaminiwi guys, tunathaminiwa kwa sababu ya kazi zetu, vile tunavyofanya. Yaani tunathaminiwa kwa sababu tunafanya kazi, lakini wewe once umwe tu na kichwa ushindwe kusimama, unakuwa kisengenyo. Yaani unaongelewa mpaka basi, mpaka basi. Yaani nimejaribu kumwambia, unajua huyu mama hata pengine ako na familia. Ameniambia dunia huwa heki, dunia huwa hivyo. Hilo ndo jibu alilonipatia. Ameniambia dunia huwa heki, kulu binadamu sijui timuti, kila binadamu atakufa hivyo. Yaani na imagine vile venye alikuwa anahangaika, eh? Pengine alikuwa anashikilia mtoto wake, anaona guys, hata mukue kwa shida wewe na mtoto wako, yaani yule mtoto anakukimbilia tu, anakushikilia, anaona tu usalama wako ni wewe, yaani usalama wake ni wewe, wewe mwenyewe nawe, yaani mnakufa tu. Na imagine vile walikuwa wanahangaika katika ile nyumba eh?
before wakate wapoteze uhai. Yaani najaribu kuchukua ile picha guys, hebu wewe jaribu kuchukua ile picha, nyumba inaungua. Na kwani hiyo nyumba haikukuwa na hii inaitwa sijui ni fire station kizungu? Maana hata katika hii nyumba yetu naionanga uko chini huko guys, katika hiyo nyumba eh? Na chanzo cha hiyo nyumba hata ni nini ndo ifikie kwa huyu mama kupoteza maisha yeye na huyu kijana wake? Sababu ilikuwa ni nini guys? Ama basi hata nyinyi wenyewe, kwa sababu hauwezi ukasema yule mama eti kwamba sidhani kama alikuwa alikimbia, kwa sababu alikuwa anaishi maisha mazuri sana yeye na mtoto wake mpaka ashazaa hapa.
Suffer. Kuna watu wanakufa, kuna watu wanateseka, na at least ile kupata mtu mwenye anaweza kwenda kumwomba ushauri
Na halafu kuna mahali pengine nimeona amepostiwa, sijui niseme ni bwanake ama, kwa sababu siwezi nikajijazia guys, mimi sipendi sana kujijazia jazia mambo at the end of the day waje kuwekwa kidole cha utosi, lakini kuna picha nimeona amepostiwa yeye na huyo mtoto na mwanaume akiwa hapo.
hakuna. Nyinyi mko lucky. Mtu unajiona tu uko na stress kidogo, unaingia kwenye akaunti ya Matilda, Matilda, nataka uni advise hiki na hiki. Kuna watu wengine wenye hawana hata watu wa kuwa advise.
Sasa ndo sijaelewa yule ni mwanaume wake ama ni babake ama ni ndugu yake ama ndo kuliendaje guys?
Vijana saizi wanakufa, yani wanakufa tu. Yule amejitia kitanzi, huyu amekunywa sumu, huyu yani kuna yule kijana mdogo juzi alijitia kitanzi kati kati ya kanisa.
Lakini kwa kweli walikufa kifo kibaya, kifo cha moto guys, kifo cha moto na kifo cha maji.
Haki ya Mungu ndipo aliona wacheni hata nijitie hapa katikati, at least Mungu atanipunguzia hayo madhambi, maana najua kujua ni dhambi.
Ah,
Akajitia kitanzi katikati ya kanisa, at least Mwenyezi Mungu naye apate kumpunguzia hiyo adhabu ya motoni, maana kujiua ni dhambi.
ingelikuwa mtu hufariki alafu akarudi akaelezea kidogo, then akarudi tena akalala, huyo mama angeelezea makubwa, huyu mama angeelezea mambo, angeelezea, lakini kwa sababu hakuna jinsi.
Sasa niwaulize, huyu Neema huyu, mimi at least nikapata mtu mwenye anaweza akaniexplainia huyu Neema huyu mwenye alijirusha katikati ya bridge.
Tunasemanga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ama tunasema kazi ya Mungu haina makosa.
Mimi hata ndo mara yangu ya kwanza kusikia msichana mdogo.
Kama imepangwa imepangwa tu, hata ufanye vipi, hakuna vile venye unaweza ukaepuka kifo.
Mimi nasikianga tu wanaume wamejirusha katikati ya bridge. Kisa kingine ni cha Zanzibar, lakini huyo msichana wa Zanzibar hata alikuwa si msichana, ni mumama mzima ashazaa.
Lakini tukae tukijua kabisa katika hii nchi hatuthaminiwi.
Boyfriend kampiga heartbreak ndo akajirusha.
Maana yale maneno niliyoyaona jana venye nilikuwa naulizia kuliendaje, na yale majibu huyu Waiguru wangu alinipatia,
Lakini huyu Neema huyu mwenye hata bado ni msichana hajazaa, jamani, aenda kujirusha katikati ya bridge eh?
nilijua tunathaminiwa tu kwa sababu ya shughuli, tunathaminiwa tu kwa sababu ya hizi kazi zetu, lakini katika nchi sisi hatuna thamani.
Wazazi tujaribu kuwa karibu na watoto wetu sisi, especially sisi wazazi wa kike tujaribu kuwa karibu na watoto wetu.
Yaani tunaonekana kama vile zibala zibala zibala, tunaonekana kama zibala, lakini thamani.
Unajua wewe mama utakapokuwa karibu na mtoto wako.